Chukua mfano mdogo aliowasimulia mtume wenu Muhammad kuwasimulia masahaba. Kana rajulun musrifun falamma hadara lahu almaut qala li bani idha ana mutu fahriquni washaquni thumma dhurruni bidhihi fa in Allahu qadara alayhi la yu'adhibannani adhaban ma adhabahu ahada. Kwenye Sahihi al-Bukhari. Mfano mdogo tu, Mtume anawaambia maswahaba, kuna mtu alikuwa israfu, musrif, yani yeye katika maasi na maovu hakuna kama yeye, na alikuwa anajitamba na anajigamba kwa kufanya maovu. Umeona watu kama wao wapo, kama sio barabarani kwako, mtaani kwako, au wewe mwenyewe. Yani kufanya maovu wewe unajigamba, mimi hapa fanya mchezo na mimi wewe, mimi nimefanya hivi, nimefanya hivi, mimi mtaa mzima hata niambia nini, wewe unanijua mimi wewe. Lakini alikuja kufanya jema moja, Mungu akambadilisha. Jema gani? Akamwambia watoto wake, wanangu, mimi nimemwasi sana Mungu, nimefanya sana maovu. Mungu akinikamata ataniadhibu sana. Anaogopa. Naombeni nikishakufa nichukueni, niunguzeni moto, mkisha niunguze moto, baadaye chukueni lile vumbi lile litambazeni, alafu lipeperusheni. Naogopa Mungu atanikamata. Watoto wake wakafanya walivyofanya. Baada ya kufanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila kitu cha Mungu, akaiamrisha ardhi, anijma'i ma fiki. Haya, we ardhi jikusanye, we kusanya wa Mbagala, wewe wa Kipatimo, wewe wa wapi sijui wapi Kimanzichana, wa wapi, jikusanye. Ardhi ikajikusanya, jivu vumbi lote likawa pamoja. Fa idha huwa qa'im, kasimama huyu hapa mbele ya hadhara ya Mungu, mbele ya kisimamo cha Mungu. Unakwenda wapi? Ujanja wa nini? Aya, nini kilichokufanya umefanya hivyo? Mahamalaka ala ma sanata. Neno dogo tu akamwambia Mungu, nimefanya hivi, lakini kuna alama. Nichomeni moto, niunguzeni, nilipekeni vumbi huko. Nimefanya hivi khashaituka ya Rab. Faghafara Allahu lahu. Mungu, mimi nimekuogopa wewe kwa sababu nimekuasi sana, nimeyatenda maovu sana, nimeyafanya mabaya sana, naogopa ukinikamata utaniadhibu sana, na adhabu yako inauma sana, ndio maana nikafanya hivi. Mungu akamsamehe. Hajaswali, hajafanya lolote la kheri, lakini alionyesha alama kwamba mimi ninamwogopa Mungu.